Kuamini Mungu wangu,
Bado nakuamini Mungu, Bado nakuamini Baba.
utafanya.
Kuna matukio yameanza kujitokeza, sina hakika sababu ni zipi. Baadhi ya wenzetu wamekuwa wakichukua maamuzi magumu. Ilitokea nadhani Shinyanga ilitokea na mtumishi mwenzetu, kitu gani kilimsibu akawa amekunywa sumu, akajitoa uhai kwa Shinyanga kama nitakuwa sijakosea. Juzi wakati najiandaa na safari ya kuja Dar es Salaam, nikapewa taarifa za kusikitisha pia, mtumishi mwenzetu Yeusa naye pia aliamua kuchukua maamuzi ya kusikitisha. Anaitwa Mapunda nadhani. Mapunda. Nimetafakari sana nikasema, kwa nini tumeanza kuwa na trendi za namna hii kwa watumishi wenzetu? Ukisikiliza utaambiwa mambo mengi sana, mengi sana, mengi, huwezi ukajua lipi la ukweli. Ingekuwa naweza karudi yeye mwenyewe, pengine angetueleza nilifanya hivi kwa sababu moja mbili tatu nne tano, lakini haya mengine yote yanazungumzwa, hatuna uhakika nayo, isipokuwa tunaishia kusikitika. Inawezekana tukawa na changamoto kadhaa katika utekelezaji wa majukumu ya kazi au hata changamoto za kifamilia. Ni vitu ambavyo wakati mwingine kwenye uhai wa binadamu huwa havikosekani. Hebu tuone namna gani ya kutafuta utatuzi wa changamoto zinazotukabili. Wakati mwingine kama una jambo linakuumiza, usikae nalo wewe mwenyewe. Usikae nalo wewe mwenyewe. Ongea na mkeo au mmeo, ongea na watoto, ongea na ndugu, ongea na rafiki yako, tafute jirani yako unayemwamini, lakini pia hata viongozi wako. Wakati mwingine kama kuna kitu umekistomach ukawa unajizuia kukitoa, matokeo yake wakati mwingine unaweza ukajikuta umefanya maamuzi ambayo yatawasikitisha wengi. Lakini kama ungefanikiwa kumwambia meneja wa SACCOS, toa mfano, ungefanikiwa kumwambia RPO, ungefanikiwa kumwambia mkeo au jirani yako, rafiki yako, pengine angeweza kukupa ushauri ambao ungepata ufumbuzi wa swala lako au ungepata relifu kiasi cha kutokufikia maamuzi ya namna hiyo. Tuwe wawazi kwenye changamoto ambazo zinatukabili. Usikae nayo, usikae nayo kabisa. Binadamu inaweza kukuumiza ukafanya maamuzi ndivyo sivyo. Uweke wazi, tafute msiri wako, share na mtu unayemwamini, utapata relifu, lakini pia ufumbuzi utapatikana. Na uhakika kuna changamoto ambayo inaweza kukosa ufumbuzi, utapatikana tu. Lengo ni kuepuka kwenda kwenye hayo maamuzi ambayo wakati mwingine kwa kweli inaleta maamuzi magumu, lakini yanasikitisha, yanasikitisha.
Kwa mujibu wa ripoti iliyowahi kutolewa na Shirika la Afya Duniani WHO kwa miaka ya hivi karibuni, ilionyesha kuwa kila baada ya sekunde 40 mtu mmoja hujiua duniani, hiyo ikiwa na tafsiri ya watu takribani 800,000 kujitoa uhai kila mwaka. Idadi hii ikiwa ni zaidi ya watu wanaouawa katika vita na mauaji yanayofanywa na mtu dhidi ya mwingine au saratani ya matiti. Aidha, katika ripoti hiyo mtaalamu kutoka kitengo cha afya ya akili cha WHO Alexander Fishman alisema Mauaji ya kujiua ni tatizo kubwa la afya ya jamii na kutoa wito wa hatua kuchukuliwa kushughulikia tatizo hilo. Kujiua kulishika nafasi ya pili kusababisha vifo vingi miongoni mwa vijana wenye umri kati ya miaka 15 hadi 29 baada ya majeraha yatokanayo na ajali za barabarani. Mbinu zinazotumiwa zaidi katika kujiua ni pamoja na kujinyonga, kujipiga risasi na hususan katika maeneo ya vijijini kunywa sumu za kulia wadudu. Ripoti hiyo iliongeza kuwa mauaji zaidi yanatokea katika mataifa masikini na yale ya maendeleo ya kati ambako idadi kubwa ya wakazi wa dunia wanaishi huku wanaume wakiongoza. Kwa kauli hii ya mkuu wa jeshi, watumishi wote hawana budi kuchukua hatua za kuzuia vitendo vya kujinyang'anya uhai, kwani uhai ni zawadi kutoka kwa Mungu baada ya kuzaliwa.
Nakulilia Mungu wangu, usinyamaze, nakuomba. Nakulilia Mungu wangu, usinyamaze, nakuomba. Sema neno moja na kuamini.
Oh, ninakuamini Mungu wangu,
Bado nakuamini Mungu, Bado
utafanya.